Wants to capture. And that's what we see.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa ametangaza kwamba kuna nia ya kuwaleta wabunge wote wa Jubilee pamoja ili kumaliza uhasama unaoendelea kati ya wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na wale wanaomuunga naibu wake William Ruto. Kulingana na Sonko ambaye alikuwa akizindua mradi wa kujenga nyumba zaidi ya 3,000 katika eneo la Ngara na ambazo zitauziwa watu wenye mapato ya chini, alidokeza kwamba ni vyema wanasiasa kutoka chama cha Jubilee wazungumze kwa msimamo mmoja au chama chenyewe basi kisambaratike.
Na sisi hatutakubali rais tena aitwe mshenzi. Na kama hamuheshimu Uhuru, basi heshimuni the presidency. Muheshimu ile kiti ya urais, muheshimu rais, muheshimu Deputy President William Ruto, na in the spirit of handshake muheshimu Raila Amolo Odinga na muheshimu Kalonzo Musyoka. Msisahau hii nchi mahali imetoka 2007, ile damu ilimwagika. Kwa nini sisi viongozi tunakuwa inciters kila siku, inciters? Ati wewe mwizi, mpaka mwingine mshenzi juzi anaita Raila, anaita Uhuru, sijui nini, anasomea rais. Hatutakubali msomee rais. Mzee mmoja na mobilize wabunge kwenda kutusi deputy president. Kule wengine Rift Valley wanamobiliziana wanatusi rais. Wengine wanamobiliziana wanatusi Raila. Kweli Kenya inaenda wapi jameni? Mimi uchungu wangu Nairobi, biashara tutaparalyze. Economy itaenda chini. We are the most affected Nairobi vita ikitokea. Nimenyamaza sana nikifanya siasa, lakini sasa imekuwa ugly, lazima mimi niongee kama governor wa Nairobi. Kwa hivyo sisi haja yetu tuombee Mungu Raila Odinga, tuombee Mungu William Ruto, pepo mbaya ile imewaingilia ikemewe, wakae chini, kama ni handshake yao wawili wafanye. Mimi najua Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka na viongozi wengi ndani ya serikali wako na uwezo.